Tale Tale atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate. Mheshimiwa Yahaya Omar Massare ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi pia ningependa kutoa shukurani zangu za dhati kwa kupata hii nafasi ya leo, lakini pia nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo anayofanya kwenye nchi yetu, na pia tujipongeze sisi mababa wote kwa sababu jana ilikuwa siku ya mababa duniani, maana ingekuwa siku ya mamama ingekuwa hatari, na mimi ni baba bora, naomba nijipongeze kwenye eneo hilo. Mheshimiwa Spika, kidogo sisi wana Morogoro vijijini tuna jambo letu, tuna malalamiko yetu. Nikikumbuka wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi alisimama akatoa ahadi na mwezi kwamba mwezi huu wa sita watasaini mikataba kwa ajili ya barabara. Mheshimiwa Spika, jana wananchi wa Morogoro vijijini wote wameniandamia kwamba Mheshimiwa ulisimama na ukaongea na tulimsikia waziri akiongea kwamba barabara zinakwenda kusainiwa mwezi huu wa sita. Sasa ukiangalia Mheshimiwa Spika, tayari mwezi upo mkiani huo unaondoka. Wenzetu jana wamesaini. Sisi wana Morogoro vijijini hatujasaini. Lakini tunajua labda shida yake ipo kwa waziri mwenye dhamana ya pesa. Kakaangu Mwigulu, niangalie kijana wako, niangalie nilivyo mdogo, niangalie majukumu ya lawama ya barabara ya Bigwa Kisaki ni makubwa sana. Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake ya dhati ametugea kilomita 78. Na nikinukuu maneno yako uliongea juzi, jambo jema ni la mama, mabaya ni ya kwenu. Sasa ikiwa hili halifanyiki, ni wabaya ni nyinyi, sio Mheshimiwa Rais. Kaka yangu Mwigulu, naomba ungemwambia waziri wa kaka yangu Mbarawa, hili tatizo la kutokuwa na barabara ya Bigwa Kisaki, na mnakuja hapa mbele mnatuahidi mtasaini mtasaini na hamfanyi, mnakwenda kumdhalilisha mama yangu. Na mimi nimesema juzi, mimi ndio kipenzi cha Mama Samia, mnataka kunivunja moyo mama yangu asinipende jamani? Mheshimiwa Spika, mimi siwezi kupiga sarakasi humu ndani. Mheshimiwa Spika, siwezi kupiga msamba humu ndani, labda ni rapu tu ili wafurahi, mimi nitachana humu ndani. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunazungumza jambo moja lile lile kila siku. Swala la barabara Mheshimiwa Rais ameshatoa, na kama ni pesa Mheshimiwa Mwigulu unayo, tupatie tuanze kujenga barabara ya Bigwa Kisaki. Hii ni aibu ya taifa. Mheshimiwa Spika, baada ya kuzungumza barabara, nizungumze kuhusu michezo kidogo. Mheshimiwa Spika, rais wetu wa awamu ya sita ambaye kama nataka kuongea mwache anijibu roho yangu ifurahi. Mheshimiwa Spika.
Kwa sababu mimi hupenda kutenda haki. Nikishamruhusu kujibu wewe na wabunge wengine watataka kujibiwa. Kwa hiyo tumpe nafasi ayakusanye, atayajibu. Si ndio mheshimiwa?
Asante.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, wabunge wengine wasubirie kipenzi cha mama kinaongea, ungemwacha ajibu. Mheshimiwa Spika, turudi kwenye swala la michezo. Mama Samia ndo rais ambaye anayetuonesha mapenzi ya dhati ya kuipenda michezo. Mama Samia ndo rais ambaye anayetuonesha mdau mkubwa na mwekezaji kwenye Wizara ya Michezo. Wiki mbili zilizopita nilivyochangia kwenye Wizara ya Michezo, Mheshimiwa Spika, nilizungumza kuhusu ile 5% inayotoka kwenye michezo ya kubashiri. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais aliona kwamba hii wizara inapewa pesa ndogo, bilioni 35 ni pesa mbuzi. Basi akaona bora hii 5% ya michezo ya kubashiri inayopatikana iende kwenye Wizara ya Michezo. Mimi nikizungumza nipo kwenye kamati ya michezo, Mheshimiwa Spika, Hii wizara imepata milioni 900 mwezi wa pili mwaka huu, na hiyo milioni 900 iliyopata ni ya mwaka jana. Mheshimiwa Spika, narudia tena kunukuu maneno ya Mheshimiwa Waziri. Mazuri ni ya Mheshimiwa Rais, mabaya ni ya kwao. Mheshimiwa Waziri, kaka yangu Mwigulu Nchemba, wewe nchi inatambua mema yako, nchi inatambua mapenzi yako na michezo. Mimi nina hofu kubwa sana, ukiondoka kwenye hiyo wizara tutatetereka zaidi. Kama ikiwa leo hii wewe upo hapo tu, 5% ya Mama Samia haiendi kwa wakati. Kama leo hii uko hapo tu, Mheshimiwa Waziri, nimemhoji juzi kwenye hii 5% mnayopata, mchanganuo upoje? Hajui. Kwa hiyo waziri anayepelekewa huo mchele wa milioni 900 hajui mchanganuo upoje. Na hiyo milioni 900 mliopeleka, mmepeleka mwaka jana huko. Mwaka huu mwaka mzima, hii miezi 6, sio kama watu wanaochezesha michezo ya kibashiri hawapeleki hela kwako. Bro, mimi nakufahamu wewe ni mchumi, unatazama pesa zaidi, lakini hii wizara ili tuweze kujibeba inahitaji kuwa na pesa vile vile. Mimi niombe kitu Mheshimiwa Spika, tunapozungumza kuhusu michezo ya kubashiri ni michezo. Mheshimiwa, umeikumbatia mzigo mwingi. Tunaomba huo mzigo wa michezo ya kubashiri uupeleke kwenye wizara ya michezo, na ukishindwa kufanya wakati uko hapo, hakuna anayeweza kufanya. Bro, mimi naamini wewe umeikuza Singida Big Star, leo hii uko una nuru kubwa, basi kaikuze michezo, wapelekee mfuko wa michezo ya kubashiri iende kwenye wizara ya michezo, wawe wana uwezo wa kuamua jambo. Mheshimiwa Waziri, mimi naamini kitu kimoja, na ninachokiongea naongea kwa fakti, kwa sababu mimi nimeishi kwenye michezo, maisha yangu nimeyapata kwenye michezo. Mbebeshee mzigo. Najua wewe ni mtaalamu wa kodi, unafikiria nikiwapa wizara ya michezo kodi yangu wataniletea. Naamini Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake Mwana FA hawawezi kukuangusha kwenye hilo. Wapelekee michezo ya kubashiri kama ilivyo, hutosikia vilio. Tunaona wenzetu, nchi za wenzetu zinafanya vizuri. Nilikuja na mfano hapa wa nchi kama Senegali imefanya vizuri kwenye michezo ya ndani kwenye timu zote za taifa kwa sababu wizara yao inapata pesa nzuri. Nimetoa mfano wa nchi kama Uingereza, michezo ya kubashiri yote inaenda kwenye wizara ya michezo. Nimekuja na mfano wa nchi kama ya Japan, michezo ya kubashiri pesa zote zinakwenda kwenye wizara ya michezo. Nchi ya Tanzania michezo ya kubashiri ipo kwenye wizara yako Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Tunakufahamu wewe ni mchumi, lakini hebu kata hili kidogo ndugu yangu, wape wizara ya michezo wajiendeshe. Mkikaa kwenye vikao vyenu mnapanga mipango ya kuwagea bilioni 35, hiyo bilioni 35 waendeleshe michezo yote. Tunawaona TFF wanateseka kujenga viwanja. Tumeona juzi Tanga pale wakati tunawaangalia kwenye siku ya tuzo, wametuonyesha uwekezaji wao, lakini ule uwekezaji unatakiwa kufanywa na serikali, kufanywa na wizara. Sasa Mheshimiwa Waziri, kakaangu, mwana michezo tunayekutegemea, ingawa timu yako ishapoteza kocha na hivi karibuni za ndani Mayele arudi, kwa hiyo naona wazi kabisa utaenda kutusaidia, utaenda kusaidia wizara. Nikuombe haya maneno nayarudia mara mbili mbili, kwa sababu najua siku ya wewe kufungua moyo, siku ya kubeba michezo ya kuibashiri, kuipeleka kwa wizara ya michezo, ndio siku ya wizara hii ya michezo kwenda kusaidia michezo na sanaa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, siwezi kusema naunga mkono hoja mpaka nione anasema nini. Nitashika shilingi ya Mheshimiwa Waziri.
Haya, asante sana.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo Kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.